Kwa sababu sisi tunafanya kazi bega kwa bega kwa wananchi. Kwa hiyo tunapopata taarifa za mamlaka ya hali ya hewa, basi na sisi tunazibeba kuwapelekea walaji wa mwisho ambao ni wakulima, nao ili wajitahidi kulima mazao ya aina gani kulingana na hali ya hewa tulioipata kutoka kwa mamlaka husika.
Hali ya hewa mwaka huu ya ukame. Sasa hatuelewi kwamba mvua zitakuja lini, tunabahatisha sasa kulima, lakini watu wanalima, hawajakata tamaa bado, tamaa hatujakata.
Pale wanapotuambia labda mwaka huu mvua zitakuwa za saizi gani, basi na sisi inatusaidia hiyo, kwa sababu tutapolima ina maana tunajua mvua mwaka huu labda ni chache, tunapanda mazao ya muda mfupi ili kukidhi mvua zile chache zilizopo.
Jina naitwa Paul Ntomola, ni mtaalamu wa kilimo na mifugo katika kitongoji cha Kitanga kilichopo kata ya Msimbu, wilaya ya Kisarawe. Tupo hapa Kitanga, tunajitahidi kidogo kuwaelimisha wananchi jinsi ya kukabiliana na tatizo la hali ya hewa kwa kuchelewa kidogo kwa mvua, na mamlaka inatusaidia kutupa taarifa pale ambapo inawatangazia wananchi kuwa kwa kipindi hiki labda mvua zitakuwa chache au haba kidogo. Hivyo kama mtaalamu inatusaidia kuwaelimisha wananchi wapande yale mazao yanayostahimili ukame na sana sana mazao ya muda mfupi pia. Kwa hiyo kwa mfano hapa Kitanga nimejitahidi kuwaelimisha wananchi wapande mazao aina ya mihogo, kwa sababu mazao hayo yanastahimili ukame na yanavumilia hata pale ambapo panakuwa na mvua haba. Lakini pia kwa upande wa mahindi tunajitahidi kuwaelimisha wapande walau yale mahindi ya muda mfupi, muda mfupi kuanzia miezi miwili na nusu angalau wanaweza wakavuna. Hivyo wananchi tunajitahidi kuwaelekeza kulingana na hali ya hewa, basi mazao gani wanaweza wakajikita katika kuyapanda. Taarifa za mamlaka ya hali ya hewa zinatusaidia sisi kama wataalamu kutujengea uwezo ili na sisi tuweze tukajua kuwa hali ya hewa ikoje kwa msimu huu au kwa kipindi hiki, kwa sababu sisi tunafanya kazi bega kwa bega kwa wananchi. Kwa hiyo tunapopata taarifa za mamlaka ya hali ya hewa, basi na sisi tunazibeba kuwapelekea walaji wa mwisho ambao ni wakulima, nao ili wajitahidi kulima mazao ya aina gani kulingana na hali ya hewa tulioipata kutoka kwa mamlaka husika. Eneo langu wananchi wamejitahidi kuzingatia. Nimeona wengi wamepanda mazao aina ya mhogo na hata mahindi yale niliowaambia ya muda mfupi wamejikita kwenye mahindi hayo. Kwa hiyo wamejitahidi kulima mazao ya aina hiyo, na basi kwa sababu mvua ndo zinaendelea, nadhani wataenda vizuri, kwa sababu mpaka hata sasa mazao ambayo yapo katika stage ya mwanzo kabisa yanaendelea vizuri. Yeah. Kwanza tunaishukuru sana mamlaka ya hali ya hewa, kwa sababu wao inapotokea hali yoyote ya hewa wanatujulisha sisi. Basi nasi kwa vile tunafanya kazi karibu na wakulima, tunachukua kutoka kwao na tunawapelekea wakulima. Hivyo tunaomba ushirikiano huu ambao tunao wazidi kuendelea, na pale ambapo hali ya hewa itabadilika au chochote kitakachotokea, basi watujulishe kwa haraka ili nasi tuwapelekee kwa wakulima ambao ni walaji wa mwisho, na mwisho wa siku wafaidike na hali hiyo ya hewa katika ukulima wao. Ushauri naotoa kwa wananchi ni wajitahidi kufuatilia maelekezo wanayopata kutoka kwa wataalamu wote wa kilimo Tanzania, kwani wataalamu hao pia na wenyewe hutumiwa hizi taarifa na mamlaka ya hali ya hewa. Hivyo wanapowaelekeza kama mvua zitakuwa kidogo au zitachelewa, wakiambiwa kuwa wazingatie kulima yale mazao yanayostahimili ukame na ya muda mfupi, basi wazingatie ili mwisho wa siku waweze wakafanikisha katika kilimo chao.
Afisa wa kilimo amekuja kwenye kijiji chetu, bado tunaye muda mrefu, anatuelekeza na alafu hali ya hewa jinsi wanavyotutangazia kwenye maredio pamoja na kilimo nini, ofisa kilimo, yani anatuelekeza vizuri. Tunalima nini mihogo inayostahimili ukame, mihogo pamoja na mahindi vile vile. Mahindi hayo ya mbegu fupi tumepanda mpaka sasa hivi tunaanza kupalia palia, Lakini tunashirikiana naye, tunakuja tunapata mafunzo kutoka kwake na yeye anatutembelea. Tunashukuru kwa ushirikiano wake pamoja na sisi wote wa kitongoji cha Kitanga, ikiwa mimi ni mkulima. Kweli jinsi wanapotueleza tulime mihogo, na kweli tunalima mihogo. Unaona wito tunaupata, na wengine tunalima mihogo, lakini vile vile kuna baadhi wengine wanalima, lakini yani zaidi sana tunapanda mihogo, ile mihogo tunaipanda mingine inapata ugonjwa wa mikilikili. Kwa hiyo mbegu zile zinakuwa chache, lakini wengine tunapanda mihogo ene tunaelewana naye pamoja na huyo ofisa kilimo. Kwa hiyo tunapanda na kweli mihogo tunapata, lakini vile vile yani njaa ipo, lakini kidogo afadhali tunashukuru. Kama hali ya hewa jinsi wanavyozungumzia inaonekana ni sio mbaya, kwa sababu na ukame tunauona, jua kali, mvua zenyewe zinakwenda kwa mgao, mara leo na huku, mara nyingine sehemu hiko na huku. Wakati mvua ikifika na sisi tunaifuatilia haraka sana na kupanda pamoja na kupalia palia.
Lakini sasa kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu hali ya hewa kwa kweli sio nzuri sana, na hii inatokana sio kazi yetu, kazi ya Mungu. Lakini mazao yanayopandwa sana hapa Kitanga ni muhogo, ndio mazao yetu tunayapanda sana. Mahindi huwa tunapanda kama vuli zuri, tunapanda, lakini sana sana mlao. Hali ya hewa mwaka huu ya ukame, sasa hatuelewi kwamba mvua zitakuja lini. Tunabahatisha sasa kulima, lakini watu wanalima, hawajakata tamaa bado. Tamaa hatujakata, tunajua kwamba hali ya hewa kweli sio nzuri. Wametangaza kwamba mvua zitakuwa ndogo, sasa hatujajua udogo wake ukoje, lakini hata hivyo watu wanalima.
Kwa majina naitwa Habiba Ahmad Waziri, ni mkazi wa kitongoji cha Kitanga, kata ya Msimbu, wilaya ya Kisarawe. Tunanufaika kwa sababu zinatusaidia pale wanapotuambia labda mwaka huu mvua zitakuwa za saizi gani, basi na sisi inatusaidia hiyo, kwa sababu tutapolima ina maana tunajua mvua mwaka huu labda ni chache, tunapanda mazao ya muda mfupi ili kukidhi mvua zile chache zilizopo. Athari yake labda tuseme ni ndogo tu, haijakuwa kubwa sana, kwa sababu msimu uliopita mvua zilinyesha ni chache, tukapanda miogo na miogo si haba kidogo ilikubali. Kwa hiyo ikawa imetusaidia saidia, japokuwa sio mingi sasa kama vile inavyokuwaga. Mimi sina ushauri sana zaidi ya kuwashukuru, kwa sababu vile wanavyotupa taarifa zao kila siku, ina maana ni msaada kwetu sisi wakulima. Kwa hiyo ushauri wangu labda sana sana wazidi tu kututolea taarifa hizo.
Kwa majina naitwa Antoni Matope, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kitanga. Kitongoji cha Kitanga kinapatikana wilaya ya Kisarawe, kata ya Msimbu. Sisi tunafuatilia sana taarifa mbalimbali za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na pia tunafuata ushauri wao kutokana na hivyo wanavyovielekeza, hususa katika masuala ya mvua. Na sisi tunajaribu kushirikiana na wananchi wetu na kuwahamasisha tulime mazingira yanayoendana na hali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Hivyo tunashauri sana walime miogo na mazao mengine yanayostahimili ukame. Hivyo wananchi wengi wanazingatia sana hilo, na tunashukuru sana vyombo vya habari vinatoa taarifa kwa muda mwafaka, na isitoshe sasa hivi dunia imekuwa kijiji, wananchi wengi wanafuatilia sana vyombo hivyo vya habari. Hivyo basi tunashukuru sana serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhamasisha masuala ya kilimo, na nadhani halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe imepewa sana nafasi hiyo katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.